Yake. Mimi Abdul Nondo ni mvumilivu sana wa kisiasa. Sio rahisi kuumizwa au kuyumbishwa na maneno ya kisiasa dhidi yangu, ila haya maneno kwangu si maneno ya kisiasa, ni maneno ya uongo na dhihaka dhidi ya utu wangu na maumivu yangu na machungu yangu. Ndugu waandishi wa habari, matukio ya utekaji yamekuwa yakitokea nchini. Ni maneno ambayo yanaumiza sana. Nimeamua kuchukua hatua. Nimemtafuta wakili anayeitwa Hekima Mwasipu na kuonesha dhamira ya dhati ya kufungua kesi ya kashfa, kesi ya udhalilishaji, kesi ya defamation mahakamani. Tayari nimemwagiza wakili wangu msomi Hekima Mwasipu kutoka Matwiga Law Chambers kuanza mchakato wa kufungua mashtaka mara moja dhidi ya Clayton Revocatus Chipando, na tayari mchakato umeanza tarehe 20. Tumemtumia barua demand notes ya siku 7 Clayton Revocatus Chipando ya kusudio la kufungua mashtaka dhidi yake baada ya siku 7 kama hatotekeleza masharti yafuatayo. Masharti matatu tu. Sharti la kwanza, tumempa siku 7 kuanzia sasa, kuanzia jana tarehe 22, kuomba radhi kwa umma kupitia vyombo vya habari vikubwa na vyombo vya habari alivyotumia kusambaza uongo na kashfa na udhalilishaji huo dhidi yangu. Mbili, kuahidi umma na Watanzania kwamba hataendelea kusema na kusambaza uongo, bali atazingatia ukweli, uaminifu na uhakika katika taarifa zake anazochapisha mitandaoni na vyombo vya habari, na kwamba atajizuia kutumia vibaya nafasi yake ya kisiasa na chombo chake cha habari cha 7 Media kuumiza watu kupitia maneno ya uongo, udhalilishaji na kashfa. Tatu, kwamba kutokana na maumivu makubwa aliyonisababishia, heshima na utu wangu kuchafuka, kunidhalilisha, kutokana na maneno yake ya uongo, ya kashfa na udhalilishaji dhidi yangu, nimemwagiza wakili wangu Hekima Mwasipu amuelekeze Revocatus Chipando Baba Levo kulipa kiasi cha shilingi milioni 500. Malipo haya ni matokeo ya tabia yake ya kunichafua, kuniumiza, kunidhalilisha na kuharibu taswira yangu mbele ya umma kutokana na maneno yake.